Mheshimiwa mgeni rasmi, hotuba ninayoisoma leo ni kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Mbeya walionipa nafasi ya kuwawakilisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuwaambia Watanzania popote walipokuwa, tumebarikiwa kumpata kiongozi mwanamke wa taifa letu. Kwa mara ya kwanza tangu misingi ya dunia kuumbwa, tumepata uhuru, viongozi jasiri, hodari, mwenye maono ya kulisogeza mbele taifa letu, kiongozi mwenye huruma, huruma ile ya mama, na anayesisitiza haki na utu kwa misingi ya utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, azma ya kongamano hili pamoja na mambo mengine iwe ni kuweka nadhiri ya dhati katika nafsi zetu kwamba kutokana na maendeleo makubwa yanayowagusa wananchi na watu wa kawaida, hususani wanawake, sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, kwa katika jitihada zake na serikali yake. Tunaahidi kuwa tutawaeleza Watanzania popote walipo kuhusu kazi zinazofanywa na serikali anayoiongoza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kumwombea kwa Mungu awe na afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwa ufupi kwa nini tumekutana hapa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Katika kuidhihirisha hili, nitataja fedha zilizoletwa kwenye mkoa wetu na kutekelezwa kwenye miradi ambayo inawagusa wananchi na pengine inatugusa sana sisi wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais katika kipindi cha uongozi wake ameimarisha sana miundombinu ya shule kwa kuupatia mkoa wetu zaidi ya trilioni 12 bilioni 880 zilizotokana na miradi ya kupambana na Uviko 19. Madarasa 464 yamejengwa katika shule ya sekondari, madarasa 172 yamejengwa katika vituo shikizi. Vile vile ametupatia zaidi ya trilioni 3 kupitia seka kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali, shule 8 za sekondari za kutwa. Pamoja na hayo, kwa kutambua kuwa wanawake kama wazazi ambao hulazimika kutoa michango na kuwajengea watoto wetu vyumba vya madarasa kila mwaka ili waweze kujiunga na shule za serikali wa kidato cha kwanza, Mheshimiwa Rais ameleta pia mkoa wa Mbeya zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 131 kwa kidato cha kwanza kwa mwaka ujao, mwaka 2023. Na kwa mchanganuo huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli ulio wazi kuwa wanawake ndio viumbe wanaokwenda zaidi hospitali au kwenye vituo vya afya vinavyotoa huduma za afya ukilinganisha na wanaume, tangu ujauzito, kujifungua na hata kuwalea watoto wetu.
Leo hapa tumekusanyika kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tunampongeza kwa mambo tusiyoyajua au tunayoyajua. Sasa sisi tunategemea mbunge wetu wa viti maalum, Mheshimiwa Maryprisca, kazi anazozifanya usiposema wewe unayezijua, mimi niliyoko kule mtaani sizijui, na mkutano mimi sio mjumbe, atasema nani? Lazima tujifunze, sio unatoka hapa unaanza unajua tulienda kule, tulienda kwenye kongamano kwa kweli la kumpongeza rais, na kwa kweli sifa za rais ni nyingi. Jamani, hapa mkoani amefanya kazi, wewe kwako Kyela amefanya nini?
Waheshimiwa akina mama mlioko humu ndani na akina baba wachache, kwanza kabisa nawapongeza sana kwa mkutano huu. Nawapongeza kwa maana ya kwamba kwanza mmejitokeza kwa wingi kuja kushiriki tukio hili la kumuunga mkono Maryprisca Mahundi.
Mimi cha kwanza kabisa ningeanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia namshukuru kwa sababu anafanya mengi kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nitayasema machache afu nitaingia kwa hizi injini za hapa mbele. Niseme nisiseme? Cha kwanza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ana huruma, ana upendo na ni rais ambaye anatujali wana Mbeya. Kwa nini anatujali wana Mbeya? Leo hii kwenye mkoa huu wa Mbeya tumekuwa changamoto nyingi, lakini ameendelea kuzifanyia kazi. La kwanza, kina mama tunatakiwa mumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jengo la mama na mtoto. Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alijenga lile jengo. Wakati anaondoka aliacha jengo ametoa sio chini ya bilioni 5. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan daktari naye amekwenda kuendeleza ile kazi aliyoiacha mtangulizi wake. Of course walianza wote kwa sababu yeye alikuwa makamu wa rais, Dr. Magufuli alikuwa rais. Akatoa zaidi ya bilioni 7 na kufikisha bilioni 11. Jengo la mama na mtoto leo hii limekamilika. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Samia. Akina mama leo hii hamtapata shida kwenda mbali kujifungulia. Rufaa zote pale Meta. Na mimi niwaombe, mkipata nafasi mwende mkatembelee lile jengo, mtajifunza mambo mengi sana. Sasa hivi kama una mume wako, unavyoingia mle ndani unaenda naye, kiko chumba cha mume wako anakaa na kusubiria wakati unaendelea na ile kazi nyingine. Mbeya oye! Lakini pia Mheshimiwa Rais hajatuacha hivyo. Vituo vya afya vingi Mary Prisca amevizungumza hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji. Lakini pia sambamba na hilo, hospitali zimejengwa Igawilo, Chunya, Mbarali, Rungwe, Busokelo, kote huko miradi inajengwa. Nisingependa niitaje hapa mingi kwa sababu leo shughuli yetu hapa ni shughuli ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Sasa nikasema haya machache niyaseme. Lakini kubwa kuliko hii timu mnayoiona hapa, yuko Mheshimiwa Spika Dr. Tulia ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini, yuko Mary Prisca ambaye ni mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya, lakini pia naibu waziri wa maji. Wote hao wanashirikiana vyema na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kila wanachokisema kinatekelezwa.
Asante, naitwa Sofia Saleh Mwanauta, diwani viti maalum wa halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kwa kweli nimefarijika sana na kongamano hili. Mbali ya kumpongeza mama kwa kazi nzuri, kwa kweli ni mama mwenzetu, lakini anafanya kazi kubwa sana katika nchi hii, hususan kwenye elimu, afya na maji. Na Januari watoto shule zinafunguliwa, kuna madarasa ya kutosha na kuna shule zingine mpaka kumekuwa na madarasa ya ziada. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana mama anayofanya katika nchi hii. Ni kweli tumempongeza na kuna kila sababu ya kuendelea kumpongeza, na wanawake wa maeneo mengine, mikoa mingine, kwa kweli pamoja na wananchi waangalie kazi anazofanya mama na waendelee kumpongeza, kumtia moyo ili kazi iendelee kama jinsi ambavyo yeye mama anasema. Lakini nikirudi kwenye mkoa wetu wa Mbeya, Mungu ametupendelea sana. Tuna wabunge wazuri, hususan mbunge wa jimbo Mama Tulia yuko vizuri, lakini pia wabunge wetu wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Na leo hii tumeitwa hapa na mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Mbeya na naibu waziri wa maji. Kwa kweli Mama Maundi ni mbunge mzuri, ni darasa tosha kwa sisi wanawake, tunajifunza na siasa anazozifanya Mheshimiwa Naibu Waziri, tunatakiwa na sisi kama madiwani tujifunze, lakini pia wanawake wenzangu wajifunze. Ikifika 2025 Mheshimiwa Maundi akitaka kugombea hatumii nguvu kubwa sana, kwa sababu wanawake tumemuelewa toka tulianza tulipomchagua 2020, amekuwa karibu sana na sisi wanawake.